Congo DRC imetangaza haitopiga mnada rasilimali zake za madini kwa taifa la Marekani. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndugu Felix Tshisekedi amesema mkataba wa amani uliosainiwa mwezi Juni kati ya nchi yake na Rwanda na kusimamiwa na Marekani haujasitisha mapigano mashariki mwa Kongo. Akizungumza Jumatatu na waandishi wa habari mjini New York, Tshisekedi amesema anamshukuru Rais Trump kwa kujaribu kumaliza mzozo huo. Anasema licha ya kuunga mkono upatanishi wa Marekani haimaanishi kuwa mzozo kuwa watauza rasilimali zao za madini. Utawala wa Rais Trump umesema una nia ya kumaliza mapigano ambayo yamewaua maelfu ya watu mwaka huu na kuvutia mabilioni ya dola kwa wawekezaji wa mataifa magharibi kuwekeza katika eneo lenye utajiri wa madini ya tantalum, dhahabu, cobalt, shaba na lithium. Muda wa mwisho wa kutekeleza sehemu ya mpango huu wa Marekani ni mwezi huu, yani Septemba. Wakati huo huo, spika wa bunge la Kongo ndugu Vital Kamerhe ametangaza kujiuzuru wadhifa wake. Kamerhe amechukua uamuzi huo Jumatatu usiku kabla ya wabunge hawajapiga kura ya kutokuwa na imani naye tena. Bana, nadhani Kongo bado kuna joto linafukuta kwenye maeneo yale, kwa sababu japokuwa suluhu zinaonekana kupatikana, lakini bado kumeonekana wamekuwa na misimamo mikubwa na migogoro bado, kama ambavyo wanasema rasmi ya kwamba vita havijamalizika rasmi. Ijapokuwa Rwanda wamefikia makubaliano ya kwamba hivi sasa bana, tuende kusitisha, kuna Marekani ambaye anakuja kusimamia hapa. Kwa hiyo ili kuweza kurejesha amani kwenye mataifa yote mawili, basi tunatakiwa kuweza kusitisha hivi vita. Kama utakutazama vizuri, basi Rwanda ni moja ya taifa ambalo halina ardhi yake haizalishi kitu chochote kile, lakini ukiangalia maendeleo ambayo yamefikiwa na Rwanda, Kongo hayajayafikia hata kidogo. Na Rwanda amekuwa ni taifa mojawapo ambalo linajivunia kweli kweli uuzaji wa madini kuliko hata Kongo lenyewe. Kwa hiyo mzalishaji apate faida, alafu mtu wa pembeni ndo mtu ambaye anapata nguvu ya uuzaji wa madini haya.